Unajua ukiingia katika ndoa lazima unyenyekee na lazima upende ndoa yako na upende kuheshimu pia ndoa yako. Unakuta wasichana wa saizi mtu anaweza kukaa katika ndoa lakini hajapenda ndoa yake, hajajua maana ya ndoa ni nini, hajajua aliingia kwa ndoa kwa sababu gani. Unakuta mtu sangine anaweza kuwasha TV.
Back to my channel at Yano Show KE. This is ni channel ambayo inakuletea stories pana haswa kwa hii masuala ya Mombasa County na pia stories za watu, human stories. So leo tumeweza kufika mahali fulani hapa kuweza kupiga story na mama yangu ambaye naweza muita mama kwa kanisa. Tuweze kupiga naye story. Je, kazi yake, sanaa yake ama wokovu wake ulianza vipi? Na kwa hiyo tumeweza kuona leo ameweza kupewa ile send off na kanisa langu ambalo ni Calvary Worship Center. Leo tuweze kusikia je, yeye kwa saizi amejihisi vipi na anaweza kuambiaje wana Calvary. Lakini kwanza wacha tumpe nafasi aweze kujitambulisha yeye ni nani. Karibu mama.
Kwa majina naitwa Grace Mutinda ama Mrs. Mutinda. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashukuru Mungu umbali amenitoa, nashukuru Mungu umbali amenifikisha. Sijakuwa rahisi, lakini Mungu amenibeba. Kwa wokovu wangu nasema kwanza, kama siku hii ya leo imekuwa ni siku nzuri tena sana katika maisha yangu, ambapo sitaweza kuisahau hii siku kama hii ya leo, kwa sababu watu wengi ambapo wanaagwa kama wamekufa, wanakuja nawekewa maua, wanakuja wanawekewa, wanapatiwa vitu, wanapatiwa majina makubwa kama wamefariki na hawataweza kusikia. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu mimi leo nimetunzwa nikiwa mzima, watu wamenikumbatia, watu wameniletea zawadi, na si kwamba nimefanya nini, ni neema ya Mungu tu imeniwezesha. Na kule kunitoa mbali ambao Mungu amenitoa. Mungu amenitoa mbali kwamba tumeanza Kalivari na shiriki Kalivari, na nimeanza Kalivari niko na miaka karibu 33 Kalivari. Na sijawahi ama kanisa nikatoka huku nikaenda kule. Mnajua kama kawaida mtu kutoka kanisa hii akaingia kanisa hii, akapigwa kanisa hii vita, akaingia kanisa hii ingine, na nikajifunza kwamba vita viko kila mahali. Kama
Labda kwa tupeleke polepole. Kwanza saizi una miaka ngapi Mombasa?
Mombasa niko na miaka 34. Miaka 34.
Tuanzie hapo Mombasa, jinsi ulivyokuja Mombasa. Je, kulikuwa na tofauti na saizi?
Kuko na tofauti kubwa sana.
Tofauti moja kama gani?
Tofauti moja kubwa Mombasa, wakati ule tulikuja Mombasa kulikuwa si kama vile sahii kuko. Kulikuwa injili haikuwa vile sahii iko. Sahii unaona injili inaenda paka kwa mitandao, na wakati huo injili tulikuwa tunaenda nyumba kwa nyumba. Tulikuwa hata kukesha, saa nyingine tunakesha tunaenda kwa mtu, tunaenda kukesha kwa mtu kwa nyumba. Na leo hii naona kuko na utofauti sana, si kama wakati ule kitambo.
Tumeweza leo tumeona siku ya leo ni ile siku yako. Tumeweza kuona kwamba leo umefurahi. Je, unaweza tuelezea labda siku ya leo umejihisi vipi kando na kufurahi, labda watu kukutembelea marafiki?
Siku ya leo nimehisi furaha, tena furaha nyingi sana, kwa sababu haijakuwa rahisi kwangu, kama vile nimetangulia kusema haijakuwa rahisi kwangu. Vile watu wamekuja wamenionyesha upendo, kukaa na watu vizuri, kumbe kuna kitu kizuri. Na ninashukuru maana watu wamekuja wamekuja wakawa wameniaga wakilia. Watu wamekuja wanalia machozi wakinikumbatia na machozi. Nimepewa zawadi kama ambayo nilikuwa nafanya harusi. Yaani nimefurahia kwa sababu nimekuwa na walenzi, watoto ambao nilikuwa nikilea, watoto kuna ndoa ambazo zilikuwa zinazitia moyo, na wote wamekuja kwa ajili ya siku yangu ya leo.
Tumeweza kuona kwamba umekuwa na upendo sana na watu, hasa wamama wa kanisani. Je, siri unaweza tuambia siri ni nini labda ya kukupenda vile, ya kukupenda na wale watu, na siri inaweza kuwa nini?
Siri ya upendo ni kwamba kuna mtu anakuja anakuletea shida zake. Na mtu anapokuletea shida zake, akija akisikia hizo shida umezipeleka mahali, huyo mtu atavunjika moyo kabisa. Na hakuna siku nyingine atakuletea shida zake. Lakini mimi nimekuwa ni msiri wa wamama. Nimekuwa ni msiri wa ndoa. Nimesaidia watu wengi katika ndoa, nimesaidia watu wengi katika wamama, kwamba nikwambie nikiniletea siri yake natunza ile siri na ninakuwa na yeye na ninaomba na yeye. Nimekuwa nikiomba na watu paka wakiwa Nairobi, nimekuwa nikiomba na watu wakiwa Western, na nimekuwa nikitunza hiyo siri yao, na ndio maana upendo wa leo, siku ya leo, watu wakawa wamenipenda hivyo, wamenipenda kama wamama.
Labda hoja kwa maisha kuna venye mtu saa nyingine kukungua katika maisha. Wanasema kukungua si kuteleza si kuanguka. Je, ni vitu gani katika maisha umeweza kuviona kwamba hapa nilikosea na hutaki tena kuviona katika maisha yako?
Katika maisha ni kawaida, mtu unaweza kwenda ukakosana na mtu, ama katika changamoto unaweza kwenda katika mkakosana hata kama kanisani, lakini nashukuru Mungu maanake Mungu aliniumbia moyo mkubwa. Mungu alinipanilia moyo mkubwa, akanipatia moyo mkubwa wa kustahimili majaribu, na katika hayo nimeona nikipiga hatua nyingine mbele ya kusonga mbele, kwamba ni ukiwa mtumishi lazima kuna vitu ambavyo utakutana navyo, na unapokutana na hizo vitu lazima ujitunze, ujitunze kwamba wewe si mtu wa yaani kupayuka payuka ama mtu wa kutoa maneno yako nje. Nimejifunza sana kujirudia mimi mwenyewe, na ninapojirudia mimi mwenyewe naanza kuomba na Mungu ananihudumia.
Sasa hizi kwamba ulisema umeokoka. Je, umeokoka muda gani? Kwa saizi katika safari yako ya wokovu na miaka ngapi?
Safari yangu ya wokovu niko na miaka 34.
34. Je, siku ya kwanza wewe kuokoka, je, uliokokea wapi?
Niliokokea hapa Mombasa. Niliokokea hapa Mombasa, kanisa la Jerusalem Magongo. Yes.
Ilikuwaje? Labda walikulazimisha katika wokovu ama walikutembelea ukawasikiza ama ulienda mpaka kanisani kwao?
Nilihubiriwa, kuna jirani yangu alinihubiria, na jirani yangu aliponihubiria nikaamua kupeana maisha yangu kwa Yesu. Na kutoka wakati huo nikaona njia zangu zimebadilika, nikaona niko upya, nikaona nimezaliwa tena upya. Na kutoka wakati huo nikaendelea na safari ya wokovu wangu.
So kutoka pale hujai kuungua labda kutoka katika wokovu, umekuwa katika hiyo njia moja ya wokovu?
Nimekuwa katika wokovu kwa hiyo miaka yote na sijawahi kuona hati nimesema acha nirudi nyuma alafu nikarudia wokovu tena. Nimeona Mungu akinisaidia tu sana, akinibeba.
Katika wokovu kuna zile challenges za wokovu. Kiwe kama mama, tuanze kama najua hiyo masiku ulikuwa msichana. Ni changamoto gani ulizipitia ukiwa wakati huo kama wewe bado uko mgeni katika wokovu?
Katika wokovu kuna changamoto unaweza ukapitia, lakini ile ambayo inaweza kusaidia ni kama umeokoka na umejazwa na Roho Mtakatifu. Huwezi kujiongoza wewe mwenyewe peke yako ukasema mimi najua kujiongoza ama nimeokoka naweza kujiongoza. Hapana. Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anaweza kukuongoza. Anakwambia hii usiende hii njia, hii usiende hii njia, na akakusaidia. Na mimi nimeongozwa na Roho Mtakatifu.
Okay, uliongozwa na Roho Mtakatifu lakini ujue uko na mwili wa kibinadamu. Na vyovyote vile lazima kuna changamoto uliweza kupitia kama msichana wakati huo. Je, hizo changamoto zilikuwa kama gani? Maana kuna financial challenges, kuna yani vitu vingi tu za kimaisha. Je, zile vitu ambavyo unapitia zilikuwa zinakupa changamoto gani?
Katika changamoto kama mwanadamu unapitia changamoto. Kuna changamoto pia unaweza kupitia katika maisha. Kuna kukosa, hiyo ni changamoto. Kuna kupata, hiyo ni changamoto. Lakini hizo changamoto zote, katika hizo changamoto zote za kupata na kukosa, saa zingine mimi kama mama niliokoka kama nimeolewa, niko kwa nyumba na niko kwa ndoa, na hiyo changamoto zinaweza kufanya niondoke katika wokovu. Hapana. Hizo changamoto za kukosa na kupata zote nimemuona Mungu. Katika hizo changamoto zote nimemuona Mungu.
Turudi tena kwa swali la kiuzushi tu, labda naweza kuruhusu kukuuliza. Umetoka kule sehemu zetu za jirani, Uganda mpaka Kenya. Safari ya kutoka kule mpaka huko ilikuwa nini? Ama nini kilikufanya mpaka kufika Kenya na ukaamua kuolewa huko hivi?
Hiyo ni mipango ya Mungu. Hiyo ni mipango ya Mungu na siwezi kuingilia kusema hiyo ni mipango ya Mungu kwa sababu nilikuwa natarajia kwamba ningeolewa sehemu za huko kwetu, lakini Mungu akapanga niweze kukuja huku Kenya ambapo nilikuwa nimekuja kwa sister yangu, na kufika kwa sister yangu pia nikakutana na bwanangu ambaye alinioa, ambaye tuko naye mpaka sasa.
Sister yako alikuwa wapi masiku?
Sister yangu alikuwa hapa Mombasa.
Oh, alikuwa Mombasa masiku.
Yeah.
Ndio ukatoka kule ukasema wacha uje umsalimie.
Naja kumsalimia, yeah. Nilikuwa nimekuja kumsalimia sister yangu, na katika kumsalimia sister yangu ndio tukaja kukutana na bwanangu, na ndio wakati huo nikaja nikaolewa.
Oh, ulikuwa na miaka ngapi?
Nimeolewa nikiwa mdogo. Sijaolewa nikiwa mkubwa, nimeolewa nikiwa mdogo. Niliolewa na nikiwa na miaka 18.
Wow, 18. Hapo ndio umeleta kwa swali langu la pili sasa. Kwa hiyo miaka 18. Ulikuwa labda useme akili yako bado ilikuwa haijajua kitu ama ulikuwa bado wewe mchanga. Changamoto zote ulizipitia, ulizihandle vipi kama wewe ulikuwa na ule miaka wewe mdogo?
Changamoto.
Changamoto za kindoa kwa wakati huo ulikuwa najua ulikuwa mdogo. Ulikuwa unazihandle vipi kwa wakati huo?
Ninashukuru Mungu kwa sababu changamoto zile za kindoa nikiziweza kuzihandle hivyo. Niliolewa, nikiolewa sikukaa sana nikaokoka.
Sasa katika wokovu ndio nimekwambia, ndio hapo katika wokovu ndio nilisaidiwa. Nimesaidiwa katika ndoa, nikaambiwa tunaenda hivi, tunaenda hivi, na nikashukuru Mungu. Babangu marehemu ambapo ni bishop na mke wake walinichukua kwa sababu walikuwa najua niliolewa kama niko mdogo, na walikunibeba tu sana kama mtoto wao. Kwa hivyo changamoto nyingi sikuzipata, nilikuwa niko kama niko na wazazi. Wale walinilea kama wazazi, walinitunza kama mtoto, na nilikuwa nikifika hapo nakaa kama niko nyumbani. Kwa hivyo katika changamoto walikuwa wananiangalia kindoa, kihuduma, kivipi, zote nilikuwa wananisaidia.
Na kwa nini zote kwa maisha haswa hii ya Kristo, bila pesa, unajua pia pesa zinaleta nini chini sana, uokovu wa mtu chini. Kiwe katika hiyo hali ya kukosa pesa na kihudumu unahitajika, ulikuwa na link vitu mbili hizo kwa wakati mmoja, kwa wafanyaje?
Nashukuru Mungu kwa sababu ni Mungu amenifanikisha, mikono yangu hii imebarikiwa. Hii mikono yangu imebarikiwa. Na katika kila Biblia inasema kila utendalo litafanikiwa. Mimi ninashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nikigusa kitu fulani hivi nakuta kimepanuka. Nikigusa kitu fulani hivi nakuta nimepanuka. Hata kama ni njia kidogo tu hivi. Na nashukuru kwa ajili ya marehemu babangu marehemu Bishop alikuwa ananiambia hata kama utauza njugu, hiyo njugu ikibarikiwa itapanua mipaka. Na katika hayo walinilea kwamba nikaanza tu biashara kidogo kidogo, biashara kidogo kidogo, na hiyo biashara nilikuwa nikianza kidogo kidogo nakuta imepanuka. Nikishika kitu fulani unakuta kimepanuka, kimekuwa kikubwa. Kwa hivyo ninashukuru Mungu manake kutoka hapo Mungu amenipeleka utukufu hadi utukufu.
Tuanze kwa swali lingine. Kwa Biblia kuna Agano la Kale na Agano la Pili la Upya. Kwa Agano hili Jipya ni kitabu gani ukikisoma unasikia kabisa moyo wako umetulia?
Kitabu cha Zaburi. Zaburi, napenda Zaburi wa Daudi.
Zaburi, mbona unapenda Zaburi?
Daudi mara nyingi napenda Zaburi ya Daudi kwa sababu Daudi mara nyingi alikuwa akikosea anaanguka mikononi mwa Mungu. Akienda akifika mahali anasikia ameanguka, anasema kama unakuta anasema amefika mahali anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unakuta mahali Daudi, yani napenda Daudi kwa sababu unakuta Daudi kila mahali alikuwa anasema kila mahali yani anajiangusha mikononi mwa Mungu. Mikononi mwa Mungu ndio salama. Na mimi napenda sana kitabu cha Daudi manake mara nyingi nahubiri kitabu cha Daudi, mara nyingi nafundisha kitabu cha Daudi. Unakuta kama Daudi 27 inasema Bwana ni ngome yangu na wokovu wangu, ni mhofu nani? Sasa unakuta maadui wanaponikimbilia wote walijikwaa, walikinifuata, walijikwaa wote wakaanguka chini. Kwa sababu Daudi, yani napenda kitabu cha Daudi sana.
Daudi. Tukienda kwa agano hili agano lingine, kitabu gani ukikisoma wewe unafarijika sana?
Kitabu cha Agano la Kale huwa sana sana kama Isaya, napenda kusoma Isaya.
Agano la Kale.
Isaya pia, kitabu cha Isaya pia kinanitia moyo.
Kwa kitabu cha Isaya labda nini unapenda na Isaya kabisa?
Isaya kuna kifungu hapo huwa napenda kukisoma na napenda kutia watu moyo. Isaya 43:26 ambapo inasema njoni tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Sasa unakuta saa ingine nikisoma hapo nakuta natakana nimkaribie Mungu na nihojiane na Mungu na nieleze mambo yangu na nikapate kupewa haki yangu.
Kwa maisha yako yote ambayo umeishi kama saizi Mombasa ama maisha yako yote, nataka uniambie mambo matatu umejifunza katika maisha yako.
Mambo matatu nimejifunza Mombasa na maisha yangu nimejifunza sana kunyenyekea, na nimejifunza pia kuheshimu, na nimejifunza kunyenyekea, kuheshimu, na nimejifunza kujituma.
Kunyenyekea. Umesema kunyenyekea, kujitunza, kujituma na
Kunyenyekea, kuheshimu na kujitunza.
Kujituma. Hizi vitu zilikuja vipi?
Unajua mara nyingi unaona mtu kwa mfano mimi saa hizi kama saa hii naongea leo, nilikuwa mchialili kanisani na wameniaga nikiwa na furaha nyingi. Na hiyo kuniaga kuwa na furaha nyingi si kuchukua hiyo utumishi wangu kwamba mimi ni kiongozi na nikakosa kujituma. Nilikuwa nachukua mimi ni kiongozi na napenda kujituma. Najituma tu sana. Naweza kama kuna shughuli kanisani, mimi ndio nitakuwa wa kwanza kurauka na mimi ndio nitakuwa wa mwisho kuondoka pale kanisani. Napenda kujituma. Na kunyenyekea pia, nimependa kunyenyekea kwa watu wadogo na kwa watu wakubwa. Hata kwa kwanza sana sana kwa mtumishi. Mimi sipendi kufikiria mtumishi haraka kabla sijafikia mama mchungaji.
Na ndio imenifanya pia napenda sana kunyenyekea. Unakuta mtu hata hawezi kuheshimu mpasta wake, hawezi kuheshimu reverend wake, hawezi kuheshimu yeye, anataka kutaka anampigia tu wakati wote, akitaka anaenda wakati wote na kumuona. Lakini mimi nimependa kujinyenyekea na kujiheshimu.
Tukimaliza mjadala wetu wa leo, tumeweza kuona pastor ama reverend ameweza kukusifu akisema kwamba wewe umekuwa upande wa serikali. Wakati huo kwa nini kikufanya mpaka ukaamua kuwa upande wa serikali?
Nimekuwa upande wa serikali kwa sababu mara nyingi kuna wakati tulikuwa tunavunjikiwa na kanisa. Unakuta watu saa ingine wamefika mahali wakakosana, watu wakaona mtu anataka kuwa na cheo, anaondoka. Sasa si kupenda sisi kusema, si kupenda ndani yangu kusema ninaondoka. Mimi nimeendelea kukaa hapo, kanisa tumevunjikia na kanisa karibu mara tatu, lakini mimi nimebaki hapo. Hapo hapo nimebaki. Ndio maana.
Tukimaliza, kuna msichana pale kwa tuanze na wasichana ambao ni wadogo, ambao yule wameingia katika ndoa. Unaweza waambia nini?
Wale wasichana ambao wameingia katika ndoa, siku ya leo ningependa kuwashauri, nikiwaambia kuna kama mimi saizi niko na miaka 33 katika ndoa, ambapo nafurahia ndoa yangu na najivunia ndoa yangu. Na niko na mambo mengi sana ambayo natamani sana kufikia. Hata wakati mwingine nitakuja kuongea kuhusu wasichana. Unajua ukiingia katika ndoa lazima unyenyekee na lazima upende ndoa yako na upende kuheshimu pia ndoa yako. Unakuta wasichana wa saizi mtu anaweza kukaa katika ndoa lakini hajapenda ndoa yake, hajajua maana ya ndoa ni nini, hajajua aliingia kwa ndoa kwa sababu gani. Unakuta mtu sangine anaweza kuwasha TV ama akaingia YouTube au akaingia Facebook akakaa mpaka saa 6 kwa simu, hajajua maana ya nyumba ni nini. Wasichana wetu wa saizi.
Kwa hivyo ni mambo gani matatu ungeweza kuambia hao wasichana ambao wameingia katika ndoa? Je, wawe na heshima, wawe na nini?
Ningependa kuambia wasichana wa saizi warudi katika Mungu. Warudi katika Mungu na wapate misingi ya mafundisho. Wakifata wamama wakubwa kama vile sisi, wakitufata wamama wakubwa kama sisi, tutawasaidia katika ndoa zao na ndoa zitasimama. Ndoa si urembo, ndoa si nywele, ndoa si makucha. Kwa sababu kwa mfano bwana amekuoa na wewe umeweka makucha yamefika huko, anakwambia ndio kampikie chapati, unakuta chapati pia hata hujui, huwezi kukanda chapati. Kama mikono yako makucha umeweka marefu, huwezi kukanda chapati. Unaenda kununulia bwanako chapati ama unamuita mtu akupikie chapati, huyo bwana hajaoa mtu akupikie chapati. Huyo bwana amekuoa wewe umpikie chapati. Kwa hivyo wasichana wa saizi wanataka watufuate sisi wamama wakubwa, tuwapatie mafundisho ili nyumba zao zikapate kudumu.
Na kwa wale ambao wako kwa wokovu, wale wamama wenzako kwa jumla, wanaweza wakusanyika katika kikundi cha Wakristo wenzako, je, una yapi ya kuambia Wakristo wenzako?
Ile ambayo nataka kupenda kuambia Wakristo wenzangu, nawaambia kwamba waendelee kukaa katika Mungu na waendelee kujitunza na waendelee kumtumikia Mungu. Maana unapomtumikia Mungu, Mungu hatakuaibisha. Unapomtafuta Mungu atapatikana. Na unapomtafuta Mungu, Mungu anataka wale amesema ninawapenda wale wanipendao na wamtafutao kwa bidii wataniona. Kwa hivyo unapomtafuta Mungu kwa bidii, hata kama uko na shida zako, hata kama unaona ndoa yako unaona inaenda lukumba lukumba, lakini unapomtafuta Mungu kwa bidii, Mungu utamuona na anaponya nyumba yako na ataponya ndoa yako.
So guys, tumekuwa hapa na wewe, tuko hapa na madam ambayo ni Mama Grace, na tumeweza, mimi ni mtoto wake pia, lakini nimemkuta katika kama yuko mbele yangu na amesema kwamba tuheshimu. So mimi naheshimu mafuta ambayo yako juu yake. Na pia mtoto wake ni rafiki yangu na mtoto wake pia ni rafiki yangu. So tuweze kufika hapo katika kikomo chetu cha mahojiano na amesema kwamba atakuja kuongelesha wasichana. Je, hiyo kuongelesha wasichana tutawapea muda lini, muda gani ndio tuje tuongeleshe wasichana?
Nitatafuta muda, nataka kuja kuongelesha wasichana, na nikipata muda kidogo nitakuja kuongelesha wasichana ama watu ambao wanaenda kuingia katika ndoa, ili tukapate kuwapatia mafundisho wanapoingia katika ndoa, wajue maana ya ndoa ni nini na kukaa kwa ndoa ni nini.
Tukimaliza, labda wale watu wote ambao wanakusikiza sasa hivi, kama wale wana Kalvari wote ambao wanakusikiza sasa hivi, ungependa kusemaje?
Ningependa kuwashukuru wana Kalvari ambapo siku hii ya leo ambao wameifanya imekuwa ni siku ya furaha kwangu, imekuwa ni siku hata siwezi kusema. Mungu tu akapate kuwabariki wana Kalvari, ile wamenifanyia haijawahi fanyikia mtu mwingine, na hata wale ambao wananiona kwa leo hii, ambao wananiangalia, hii kitu ambayo imefanyika leo kwangu Ni kitu ingine ni ajabu kabisa, kwa sababu mimi saizi natoka sehemu za Mombasa, nilikuwa kanisani kama chair lady na ninaenda sehemu za Ukambani, naenda zangu nyumbani kabisa, kwenda kuishi nyumbani kabisa, lakini wamenifanyia mambo makubwa sana. Ungeweza kuona kama ni sherehe ya harusi, ungeweza kuona kama ni sherehe nyingine kubwa sana. Hiyo kitu nimefurahi sana, ambapo wamenifanyia kitu kingine ambacho sitaweza kusahau maishani mwangu. Mungu awabariki wana Kalvari, Mungu awabariki Kenya.
So kama wewe ni mgeni hapo kwa channel yangu ya Iyano Show KE, unafanyaje? Kuna hiyo kengele iko pale juu. Unafinya ile kengele, una subscribe, alafu una share. Kama unataka mtu ambaye yuko aone haya mahojiano, afurahie pia naye ajifunze kitu, unapiga tu pale share, alafu usisahau ku like. So guys, tunapatikana pale TikTok, tunapatikana Facebook, tunapatikana Instagram, tunapatikana katika mitandao zote za kijamii. Unafanyaje? Ukifika tu pale Facebook vitu ni mbili. Unafinya ile follow na alafu na like. Lakini ukifika hapa Facebook, hapa TikTok, hapa YouTube mambo ni matatu. Una follow, una subscribe, una like, alafu una share. And guys, if you are new here, keep tuned. And guys, let me make it up.